Majina yangu ni Dr. Mcharo Bryson, daktari bingwa wa upasuaji mifupa kwa watoto. Leo hii kuanzia Jumatatu tuna kempu kubwa sana ya upasuaji wa watoto wenye vibiongo. Tunapoongelea kibiongo tunamaanisha mgongo ambao umepinda upande. Lengo la upasuaji huu kwanza ni kujenga uwezo kwa taasisi, kwa madaktari ili kuweza kuendelea kutoa huduma za upasuaji kwa watoto hawa wenye tatizo hili la kibiongo. Kwa kiufupi tu, sababu za kibiongo kwa asilimia kubwa hazijulikani, japo zipo nadharia nyingi. Kwa mfano, wanasema aina fulani ya kemikali homono, kwa maana kwamba kibiongo hiki ambacho kinatokea baada ya miaka 10 huwa kinawapata sana watoto wa kike. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba labda ni kwa sababu ya kemikali zilizopo mwilini ndio maana zinasababisha hivyo. Lakini kuna nadharia nyingine za genetics au kuruthisha. Inaonekana kwamba kwa mfano familia ikiwa na mtoto mwenye kibiongo kuna uwezekano wa kupata mtoto mwingine mwenye kibiongo kwa asilimia fulani fulani. Ila kwa kibiongo kinachotokea kwa watoto ambao wako chini ya miaka 10 kinaweza kuwa na sababu kama tatu. Kwa mfano, kuna watoto wanazaliwa wakiwa na mifupa ambayo haijakamilika, tunaita congenital anomaly, au kuna watoto wanazaliwa wana matatizo ya misuli na mishipa ya fahamu. Lakini yapo magonjwa ambayo yanaweza kufuatana na kibiongo kama vile cerebral palsy au utindio wa ubongo, na kuna aina nyingine ya syndrome kama vile watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kuvunjika vunjika tunaita osteogenesis imperfecta, lakini na mengine mengi ambayo yanaweza kusababisha mtoto akawa na kibiongo.
Pengine tatizo hili mtu akisha
Ni kwamba mtoto asipotibiwa au mgonjwa asipotibiwa anaweza kupata madhara ya kushindwa kupumua vizuri, anaweza kupata madhara ya kushindwa kula vizuri. Lakini hasa hasa kutokana na kwamba mgongo unaenda upande, unaathiri nafasi ya mapafu, na hivyo inaweza kaletea mtoto kutopata hewa ya kutosha, hewa ya oksijeni, akawa na mkusanyiko mwingi wa hewa ya carbon dioxide ambayo inaweza kaletea mtoto au mgonjwa huyo kufariki dunia. Lakini kingine ni kwamba of course ukiwa na kibiongo huonekani vizuri. Inawezekana labda ulizaliwa mrefu, lakini kutokana na kibiongo ukawa mfupi na ukawa unatembea upande, unachechemea. Mtu kuangalia kwa nyuma mabega hayako sawa, moja liko juu, moja liko chini. Na sababu nyingine kama hiyo.
Na mwisho sasa, kama wataalamu wa
Nafikiri tegemeo kubwa la Tanzania sasa ni kwamba huduma hii itakuwa inapatikana hapa MOI. Ilikuwa inapatikana, lakini sasa tunaendelea kuongeza ujuzi zaidi na tunategemea.
Wanaona kliniki, takwimu zinatuonyesha ni wagonjwa 4 mpaka 5 kwa mwezi. Kwa hiyo utaona kwa mwaka ni wagonjwa 50 mpaka 60, nao ni wanaokuja MOI tu. Hatujui ambao wanakwenda kwenye hospitali zingine. Kwa hiyo tatizo lipo. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kuhudumia. Uwezo sasa hivi upo. Wataalamu wetu wakishakuwa competent vizuri, tutakuwa tuna uwezo wa kuhudumia na tuna uhakika tutalipunguza kwa kiasi kikubwa, na labda mtusaidie vivyo kuelimisha jamii kwamba tiba hii tatizo ipo. Wasikae nao nyumbani au wasikae nao wapi mpaka baadaye anakuwa mtu mzima sana, walete mapema, kwa sababu ukimleta kabla ukianza kuhisi mwanao ambaye ana miaka chini ya miaka 10, unahisi mgongo unakuwa umepishana, labda mabega, hizo dalili za mgongo kutokuwa sawa, mlete hapa, kwa sababu chini ya miaka 10 hatuwafanyii upasuaji. Kuna kama POP tunafunga, ndio mgongo unanyoka kabisa. Kwa hiyo utaona gharama zinakuwa ni ndogo na mgonjwa aingie katika nani complications za vitu vya kwenda gharama za upasuaji. Kwa hiyo wale chini ya miaka 10, kina wazazi tuangalie watoto, kama mgongo unakuwa sio vizuri, mlete, tunawatibu hapa bila upasuaji. Then kuanzia miaka 10 kuendelea tunawafanyia upasuaji. Malengo ya serikali ni kuhakikisha huduma zote za matibabu za kibingwa zinapatikana hapa hapa nchini. Sasa sisi hospitali ambazo ndio super specialized inabidi tutekeleze lengo la serikali au inabidi tutekeleze agizo la serikali. Ndio sababu kubwa ya program kama hizi ambazo ziko mbalimbali na hii ikiwepo mojawapo. Hii programu ni upasuaji mkubwa wa kunyoosha migongo iliyopinda vibiongo, Kiswahili chake kitamu tunaita scoliosis. Zamani upasuaji huu au matibabu haya yalikuwa hayafanyiki.
Wagonjwa walikuwa mpaka waende nje ya nchi ambapo gharama yake ni kubwa. Serikali ilikuwa inatumia gharama kubwa kwa sababu kupeleka nje ya nchi si chini ya milioni 50 kufanya upasuaji. Kwa hiyo sisi kama hospitali ambazo ziko super specialized ni wajibu wetu kufanya hivyo, ndio tukaanzisha hii program. Kwa hiyo hii tuna wataalamu kutoka Marekani na wengine Italy, maprofesa ambao tumekuwa nao katika kufundisha watu wetu, kufundisha wataalamu wetu ili tuweze kufanya upasuaji huu. Kipindi hiki tumeanza jana, itakuwepo mpaka Jumamosi. Tunategemea wagonjwa 5 mpaka 6 wafanyiwe. Aliyefanyiwa jana yuko dina anaendelea vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na uwezo wa kuwatibu hawa sisi hapa, na hata kuwepo hata mmoja atakayehitaji kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu.
Orthopedic. He is the one, he's the champion who will hold this thing and will be the pioneer in this issue. And one colleague also, a neurosurgeon, will be with him. And they will be the core for the skills and the knowledge for scoliosis surgery. Thank you.